Kuna tofauti kubwa kati ya kutenda na kuigiza, na matendo na maigizo ndio mambo tunaishi nayo katika maisha yetu ya kila siku. Kama unaamini kwenye karma kwamba kinachoenda siku zote kinarudi, vivyo hivyo na usawa ule ule katika maisha yetu. Kuna watu aina mbili, kuna watu wanaigiza na kuna watu wanatenda. Matendo na maigizo yamekuwa kila kitu katika maisha yetu, na siku zote wanaotenda na matokeo yao na wanaoigiza pia na matokeo yao. Mimi naitwa Tiger Lufa. Tutakuwa pamoja katika topic hii ya mwanzo mwisho kudiscuss vitu ambavyo vinatokea katika maisha kati ya watu wanaoigiza na wanaotenda. Yes, as I told you before, tofauti kati ya kuigiza na kutenda. Kwa Kiingereza rahisi tunasema to act and action. Niko na washikaji wata express what they have in their feelings. Watasema nini wanaelewa katika hili swala.
Ah, fresh mzee.
Kama kaa.
Kama dawa.
Inasemekana kwamba watu wanaofanya vitu na watu wanaoigiza tofauti yao ni kwamba watu wanaofanya vitu wanafanya vitu toka moyoni na wale wanaoigiza mara nyingi vinakuwa vitoki moyoni. Unaitwa nani mwanangu na unasemaje katika hili?
Ah, mimi naitwa Shebi Nasri and of course katika kuigiza na kutenda, yani neno tu linabeba watu tofauti. Mtu anaigiza ni mtu ambaye aishi uhalisia na mtu anayetenda ni mtu ambaye anaishi uhalisia.
Kwa watu wa namna hiyo wataja matokeo yao nahisi ni nini kwenye maisha yao? Mtu anaishi maisha ya uhalisia na mtu ambaye aishi maisha ya uhalisia, nini utaona kwenye maisha yao kupata picha kwamba huyu jamaa ana fake, huyu anatuigizia, huyu anatupa kitu chenyewe?
Ah, iko wazi kwamba kuigiza ni hauishi uhalisia. Yani in short, kwa mfano unaigiza kama una hela afu hauna hela. Sawa? Sasa matokeo yake itakugharimu sana hela nyingi kuigiza kama una hela. Sio, unanielewa? Alafu ile hela itakuwa inagharamikiwa for nothing. Sawa? Lakini mtu kama unatenda, si ndivyo hivyo? Unakuwa ni uko real, genuine. Sawa? Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba una fake unafanyeje? Utaishi maisha yako halisia. Si ndivyo? Ukipata umepata, ukikosa umekosa. Kwa hiyo na ukisonga mbele umesonga, sawa? Ikitokea challenge unaangalia namna gani unapambana nayo katika uhalisia kuliko kufake kwamba yes, kwamba mimi na act kama nina hela afu kumbe sina hela. Kwa hiyo pointi ni kwamba ukiigiza una hela itakugharimu hela nyingi, ila ukiishi uhalisia hakuna gharama yoyote.
Kuna mshikaji anatazama pale anatamani kwamba na yeye aishi maisha uhalisia, ingawa katika maisha yake ya kila siku amejikuta kutokana na pointi ulizosoma anajiona kwamba alikuwa na fake kwa sababu muda mwingi hana, lakini muda mwingi anapenda kuigiza kama nazo, au kuna maisha fulani anaonyesha sio yenyewe. Unafikiri ni njia zipi ambazo anaweza akazifanya, either zitamgharimu au hazitamgharimu, aanze kuishi maisha real? Na kwa sababu huenda ameshafikiria lakini akashindwa namna ya kufanya, unafikiri afanye vipi na yeye aonekane real au aweze kuishi maisha real?
Yani issue ni kwamba ukitaka kuishi maisha real, we fight tu. Sio, unanielewa? Fight. Alafu usianze kuigiza kwamba umepata mafanikio kwenye fighting zako, si ndivyo hivyo? Acha mafanikio yenyewe yapige kelele. Watu wataona tu. Yani ukiishi kwenye uhalisia, ukipata kitu, ukipiga hatua fulani, ile hatua tu yenyewe itazungumza. Sio wewe tena utakayezungumza kwamba mimi nina gari, afu gari lenyewe hauna, si ndivyo hivyo? Mimi nina nyumba, si ndivyo hivyo? Nyumba yenyewe hauna. Watu watakuona tu. Ukijenga nyumba kaa kimya, watu wataona. Sio, unanielewa?
Tumeambiwa acha mafanikio apige kelele, tuishi kitaalamu.
Yeah.
Pamoja sana mwanangu.
Haina noma.
One love.
Habibu Joseph Maganjia.
Watu wanaofanya vitu toka moyoni na watu wanaofanya vitu ambavyo vitoki moyoni, tofauti yao kwenye maisha ni kwamba kuna mmoja anakuwa anaishi maisha uhalisia, mwingine anaigiza. Tofauti hii umesha kuiona kwenye maisha?
Eh, ndiyo ni kweli.
Watu hao wanawatambua vipi wewe?
Yani ina maana kwamba mtu anaweza akaa anaishi, ina maana anaonekana kama yeye ni mtu wa umaarufu na wa famous, lakini ukimwangalia ni kawaida sana. Kama mimi kwa mfano, naweza nikaja hapo, lakini huwezi nitambua jinsi nilivyo hapo, lakini namiliki labda na uwezo gani, labda na kitu gani, lakini kwa mtazamo wa haraka haraka lazima utasema mimi sina kitu chochote na jinsi nilivyo kwa mazingira yangu. Kwa hiyo ina maana kuna waigizaji wengine ina maana wanaigiza kwa mazingira ya kawaida, lakini wana kipato kikubwa, na wengine ambao ni wa kawaida sana, lakini
Kama kia.
What's your name, my nigga?
My name is Chuganism.
Aitwa Chuganism.
Yeah, iko wazi na inaeleweka. Unajua, all in all. Unajua siku zote mtu anaigiza kwanza. Neno kuigiza ni kupretend. Na kupretend ni kwamba unajiweka katika mazingira ambao haustahili kuwepo ila kwa muda huo unakuwepo. Kwa mfano nimekutana na Peace Carl, you know what I'm saying? Nimekutana na Peace Carl labda nikamwambia, baby love you. You know, baby ikanikubalia. At the end of the day nikamwambia, sasa sikia. Lunch unatumiaga nini?
Akaniambia yani lunch unatumia gani? Akaniambia chips kuku. Ah, nikicheki mfukoni my pocket is not enough, you know what I'm saying? Naweza kuambia masuala ya kawaida. Yani at that time najigamba ni kwamba yani sina, lakini nasema masuala ya kawaida, chips kuku tu.
Unajaribu kufake kidogo.
Ya, unajaribu kufake kidogo ili mtoto aweze kuingia line. At the end of the day akiingia line, unaambia twende mahali fulani, mara kidogo unachukua simu. Wa mwanangu Tigo Pesa hapo, mwanangu nimepelea hapo kama 10,000 20,000 nitumie. So umeona, yani hadi hapo inadhihirisha kwamba pale umepretend au upo real. Kwa at the end of the day itakuja kukosti. Maana siku nyingine labda umempigia mwanao hapatikani, umeshafika pale, mtoto kaagizia chips kuku, imekuja bill kubwa. At the end of the day hauna hela. Washangaa unawekwa bondi pale. At the end of the day unakuwa umeaibika. Kwa bora uwe real, umekutana na pisi kali. You know, mimi siwezi kukuhudumia chips kuku. Uwezo wangu mimi ni wali marage. Kwa hivyo yani. So all in all, nawashauri vijana wa yani wawe na real. Wawe yani wawe wanatenda real yani, was fake life kama kuigiza. Yeah.
Unafikiri ni matokeo yapi ambayo anaweza kayapata kwa mtu ambaye anaigiza maisha na ni matokeo yapi kwa mtu ambaye anaweza kupata kwa mtu ambaye anaishi yuko real?
Mtu ambaye anaigiza maisha, yani ni matokeo mabaya anaweza akapata, kwa sababu at the end of the day atapata aibu, atadhalilika, afu mwisho wa siku yani ataonekana hana value. Lakini mtu ambaye yupo real, yeah, yani anaweza akapata faida kubwa, maana anaenda na uhalisia, you know what I'm saying? Kwa mfano nimekuja hapa, si ndio? Labda nimekutana na maniga, oh, what's up, what's up? Oh, maniga, sasa sikia mimi nipo real, nimepata majanga fulani afu hapa sina hata doo. Kwa hiyo niongezeni hata buku mbili mbili ili tukai. Kama maniga hapo real wananichangia afu tunaenda kuishi, kuliko unakuja hapo unaweza kufake life. Ukifake at the end of the day unapata aibu. Yeah, that's good.
Ukifake at the end of the day unapata aibu. Tuishi humo humo. Nilikuwa na mwanangu Chuganism, tumefanya yetu. Catch us live, man.